Ya maandalizi yamekuwa yakiendelea na tumeweza kufika mapema toka siku ya Jumatano tuko hapa na tumekuwa tukifanya mazoezi, na kwa ujumla wake ni kwamba mazoezi ya mwisho ndio tumemaliza muda sio mrefu. Kwa hiyo mpaka sasa hali sio mbaya, upepo tu kidogo na hali ya kawaida. Nadhani tuko tayari kwa ajili ya kupambana. Kwanza tunaheshimu timu ya Coastal Union, timu ambayo ina vijana na chipukizi wengi wanacheza kwa kujituma na wako nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa wazuri na watatupa changamoto, lakini sisi kutokana na experience yetu na brand yetu nafikiri kwamba tuko vizuri na tutajitahidi kuweza kupata matokeo mazuri. Tumekuwa tukipata matokeo mazuri hapa toka wakati mimi nacheza, tulikuwa tukiwafunga funga na mimi nilikuwa nafunga magoli hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuwafunga Coast ni kitu cha kawaida. Sema tu sasa kwa sababu wamepata confidence na wamecheza wameshinda mechi nyingi, na mechi ya mwisho nakumbuka wamecheza wamefungwa, kwa hiyo watakuja wakali kidogo. Kwa hiyo kwa mtazamo tu wa kawaida inaonekana kama mechi itakuwa ngumu. Tatizo ni tatizo la ukosaji wa magoli, umakini, kutumia correct technique katika right time ndio inatukosti, kwa sababu tunakosa nafasi nyingi, timu zinazozikosa zinajenga confidence, matokeo yake zinakuja kutushambulia au kusawazisha. Lakini ni mwalimu amefanyia kazi, nafikiri katika siku mbili hizi tumefanyia kazi mambo ya finishing. Naona kesho pengine mambo yakikaa vizuri, nafasi zote zitakazopatikana tujaribu kuzitumia chache zitakazopatikana. Timu ya Yanga ina wachezaji wengi, wamesajiliwa wengi. Molinga na matatizo mengine ya kifamilia, ndio maana kuonekana katika ziara yetu ya kwenda Moshi na hapa. Lakini wako wengine ambao watacheza badala yake na timu itakuwa imara.